Karibu kama ndo unajiunga nasi kwenye hii live, na tupo kwenye live streaming class ambapo tulikubaliana tangu before kwamba tutaanza na topics, ambapo leo tutaongea kama tumegawa kama topics mbili. Tumegawa kwenye hardware requirements for live streaming, ya vifaa muhimu ambavyo vinahitajika kwenye live streaming. Tumevikusanya hapa vyote ili tusipate shida, hivi vingine visiwape shida sana, yani hivi not important sana, lakini tumeviweka hapo hardware zote ili kwa sababu ni live tuweze kwenda na time na kila kitu kiwe kinaonekana. Lakini ya pili itakuwa ni hardware connections. Kwa hiyo zipo hapa hardwares, tutazijua zote, lakini pia tutafanya connection. Live streaming kwa sasa imekuwa very marketing kwa watu wengi wanatamani kuifanya kwa sababu unapo introduce new brand kwa business, ukifanya live streaming kwa ajili ya kuonyesha clients, wanaweza kuona hizo products zako ambazo unazi launch live, lakini pia saizi churches nyingi zimeanza kufanya live streaming na hivyo imekuwa live streaming kama vile imekuwa ni part and parcel ya business na churches. Yaani mtu ambaye anaanza brand kufanya live haukwepi. Lakini sasa kuna live za aina nyingi ambazo huwa tunasema tunazifanya. Kuna live normal ambayo ni ya kawaida tu ambayo it's not shida kuifanya, lakini pia kuna live ambayo ni pro. Sasa sisi tunaongelea sana pro kuliko ile ya kawaida. So unapojaribu kujiuliza kwamba live streaming ni vitu gani ambavyo vinahitajika. Live streaming is about sana ni picha na videos, ila watu wana concentrate sana kwenye audios. Yani mtu anaweza akawa anaangalia live yako lakini akaweka simu pembeni akaendelea kukusikiliza. Kwa hiyo maana yake concentration kubwa ni upande wa sauti kuliko wa videos. Lakini hiyo tunaongelea kwamba mtu anapoanza kuwa na uoga kwamba kamera zangu zitakuwa zinafaa kwa live au hazifai kwa live. So leo tutaongelea hizo devices ambapo tutaangalia hizo major components za live streaming ambayo ni live streaming setup, lakini tutaangalia hizo videos cameras, lakini tutaangalia audio equipment. After audio equipment tutakuja kuangalia encoders. So tukianza na vitu ambavyo ni yani hardwares ambazo ni muhimu kwenye live streaming. Kitu ambacho ni cha muhimu ni kitu hiki hapa. Hii ni Atem Mini. Ni capturing ya videos ambapo transfer videos from camera to computer, kuna kitu inatakiwa kiwepo katikati. Yani huwezi ukatoa HDMI kutoka kwenye kamera ukaja ukaichomeka direct kwenye computer utegemee itafanya input. Computer zile HDMI zake zimetengenezwa specifically kwa ajili ya kutoa picha kutoka kwenye PC kwenda kwenye screen. So kuna kitu ambacho inabidi kiwe in between. Sasa kuna hii kitu inaitwa Atemi. Atemi wengi tumeweza kusema ni switcher, video switcher, lakini pia inafanya kazi ya kucapture videos kutoka kwenye kamera kwenda kwenye kompyuta. Sasa hii device na hii device, niseme kwamba kwenye utendaji kazi wake hazina tofauti. Hii imeandikwa hapa HDMI video capture na hii ni the same, but tofauti yake tu ni kwamba hii unaweza ukaingiza kamera zaidi ya moja, maanake hii inaingiza kamera nne, lakini hii unaingiza kamera moja tu. That's the difference. Lakini hizi ndo video switchers. So kuna video switchers ambazo ni za muhimu sana kwenye live streaming na ndo zinazohitajika. This is just a type C cables ambayo inakuwa ina connect hii au ina connect hii kuelekea kwenye kompyuta. Lakini pia tunahitaji cameras ambayo tunasema ni source, video source. Kwa video source mara nyingi inakuwa ni kamera. Angalia bajeti yako inasemaje, angalia bajeti yako inasemaje kwenye upande wa cameras, kwa sababu kwenye upande wa cameras kamera ziko za aina tofauti tofauti. So kwa sisi hapa ambazo tuko nazo leo tuna hii hapa camcorder na DSLR cameras ambazo zote zinafanya the same function ya kutoa picha kupeleka kwenye kompyuta na kuweza kufanya live streaming. Sasa hivi vifaa actually vinapatikana Pentagon Store. Pentagon Store ni provider wa hivi vifaa vya equipment zote ambazo zinahusika na live streaming. Ukienda pale dukani Pentagon Store unavipata vyote kwa bei rahisi, na at the end of these sessions, mwisho wa session nitatoa code ambazo Ukienda nazo pale Pentagon, ukiwapa hiyo code itakuwa ni kama voucher, wanakufanyia punguzo la equipment za live streaming. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye live streaming. Tumesema tunahitaji hii video captures ambayo ni sawa na hii, tunahitaji cameras, lakini pia inahitajika computer. Kwa computer huwa haikwepeki, lazima iwepo. So kwenye upande wa hardware required ni hizi hapa. Sasa tukiangalia how to connect hizi devices ili ziende ziweze kufanya kazi, maana yake itabidi cameras isogee, alafu tuweze kufanya. Tulikuwa tumeongelea hardwares ambazo zinahitajika kwenye live streaming. Hardware zetu ni hizi hapa, lakini sasa tunaangalia connections. Hizi ni wireless devices. Hizi ni wireless devices kwamba in case cameras na video captures au switches zinakuwa in a big distance, na uhitaji ile unavyozunguka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utahitaji kutumia hizi wireless devices. Kwa hiyo hii manake hii inaweza ikawa ina input. Kwa mfano kama hii inakuwa HDMI in. Hii unachomeka HDMI in, unachomeka kwenye cameras. Hii HDMI out unakuja unachomeka huku kwenye capture yako. Kwa maana yake picha inatoka huku inasafiri mpaka huku. So hizi tunazihitaji, lakini for now tuziweke pembeni, hatuzihitaji sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji hapa ni cameras kama video source, ambapo hii kamera yetu hii ni NX 100. Alafu after that tunachukua na cable ya HDMI. Cable ya HDMI ni hii hapa. Sawa, kuna HDMI za aina tofauti tofauti. Kuna zingine utakuta zimeshaandikwa in na out, lakini kuna HDMI zingine zinakuwa zipo kawaida. Kwa hiyo zile zilizoandikwa in and out, once ukigeuza haziwezi kufunctions. Sasa hizi ambazo hazina any icon, maana yake unachomeka vyovyote. So unatafuta port ya HDMI iko hapa. So you press in. Ukipress in unakuja huku kwenye hii nyingine, maanake hii imetoka huku, picha na sasa inategemeana kama uwezo wako ni kununua capture hizi ndogo, unanunua hii ndogo ambapo unakuwa unatumia kwa ajili ya kamera moja peke yake. So you press sehemu ambayo itakuwa imeandikwa HDMI, kwa hiyo zitakuwa zimeandikwa HDMI in, HDMI out. So maanake ukienda kwenye in unachomeka pale kwenye in, maanake sasa picha imeshakuwa captured kwenye hii devices. Kwa hiyo inakuwa imetoka huku picha na imekuwa captured huku. Sasa huku inatokaje huku kwenda kwenye computer? Maanake unatumia cable ya type C. Kwa hiyo unachomeka cable ya type C here, then unaenda una connect kwenye kompyuta yako. Sasa hapa kompyuta ipo ni hiyo hapo, so maanake inachobaki ni hii tu kwenda kuipeleka pale kwenye kompyuta. So the next thing ambayo tukaifanya pia, kama una uwezo mkubwa wa kununua devices, maanake unakuwa umenunua hizi Atemis Blackmagic ambazo pia ziko nyingi nyingi. Hapa sisi tunayo ya Atem Mini, lakini hizi hardware ziko za aina nyingi sana, ni wewe unaangalia budget yako unaweza kuinunua ipi. So ni mtindo ni ule ule, kama picha imetoka huku inakuja kuwa captured hapa, kwa hiyo una choose utaingiza hapa kwenye kamera 1, lakini pia kama una kamera ya pili ya tatu ni the same, picha inatoka huku inakuja inaingia hapa. Ikiingia hapa picha inatoka na the same na cable ya type C, unachomeka type C, wewe unachomeka kwenye computer. Sasa hizi sisi kwa sasa tunadili na hardwares, so when it come to software tutawaonyesha kwamba inakuwa captured vipi kwenye softwares baada ya kuingiza kwenye computers. Kwa hiyo ni very simple. Kwa hiyo maana yake sisi tuko tunasema tunatumia kamera kubwa hizi, lakini pia kamera hizi ndogo pia unaweza ukatumia, lakini sasa kamera hizi ndogo zenyewe HDMI yake ni min, sio kubwa kama hii hapa. Kwa maana yake hii na yenyewe pia una press, unachomeka on the same place, unachomeka hapa, then after that inakuja kwenye either inakuja kwenye capture au inaenda kwenye hii capture kubwa ambayo ni Atem ambayo inaingiza kamera zaidi 100. That's how the hardware deals. Kwa hiyo upande wa connections na kila kitu wala haina shida. Kuna hii kitu mmeiona hapa ni hardwares. Hii ni router, hii inasaidia tu kwenye upande wa internet ambapo tutakuja kuongelea internet pale ambapo tutakuja kuongelea issue nzima ya softwares. Lakini hii pia ni hardware ambayo inahitajika, ni very important kwa upande wa internet, lakini pia inategemea na kama sehemu yako umeletewa fiber, maana yake una internet ile ambayo ni uhakika zaidi, you don't need this. Na huwa tunawaambiaga watu kwamba unapofanya live streaming hauhitaji kutumia wifi, always tumia connection cable ya Ethernet ili uweze kupata internet ambayo kidogo ni strong. Kwa hiyo hizi ni hardwares na this is how to connect it. Tumeshaona ni very simple, wala haina complicated. Cha muhimu inatakiwa tujue kwamba kuna video source ambapo inatumika videos cameras. Sometimes unaweza kutumia mpaka laptop kama source ya videos. Inategemea na wewe video yako unaifanyaje. Kwa hiyo inatoka kwenye computer inaingia hapa, inaingia kwenye another computer, then ina apply the same. Kwa mfano kama unapotumia kamera hii, unapokuwa na hii ambayo ina kamera nne, maanake video source nyingine unaweza ukafanya ikawa computer. Kwa hiyo kwenye computer ni either you play with matangazo au unafanya kitu kingine kutoka kwenye ile computer. Kama ni presentations unahitaji watu waone, that utatumia device hii kwa sababu ina more option, lakini when it come to hii ina option moja tu ya kamera moja. Kwa hiyo mara nyingi tunawashauri watu waweze kutumia devices hizi ambazo wanakuwa na option ya kuwa na kamera na kamera nyingi. Okay, tunapenda kuwashukuru kwa kujoin with us today kwenye live streaming class ambapo tumediscuss hivyo vitu ambavyo tumeweza kuvidiscuss, ambapo soon tutaanza upande wa softwares as long as tumeshaziona hardwares na tumeshajua jinsi ya kuziconnect. Tuonane wakati mwingine, lakini pia tulikubaliana kwamba tutatoa kama vouchers ambayo itakuwa inatusaidia tukienda pale Pentagon Store kuweza kupata vitu kwa bei rahisi. So ukienda Pentagon Store, just kuna namba tunaziweka hapa chini kwenye link. Angalia hizo namba, nenda nazo Pentagon Store, wape tu hizo namba, watakupa discount. Yaani wewe ukichagua tu devices, ukiambia nataka device hii, wakakwambia bei yake, bei watakayokuambia wape hiyo vouchers ambayo ni namba hizo ambazo zipo hapo chini kwenye link, wao watakupa discount kulingana na devices ambayo umeichagua. So sio wakati mwingine tukiwa kwenye softwares. Karibu sana.